والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد.
Jamani, uko tunaendelea. Tumesema tunafanya kwanza awali tawafu, tunafanya tawafu na tutakwenda kama kawaida, hatutomaliza zile sai zote, isipokuwa tutaanza kukaa kwenye vituo kama tulivyosema juzi. Sasa tumesema sisi tutaanzia Madina. Madhali tumesema tunaanzia Madina, tutakwenda zetu Madina, tutakaa Madina pale kwa muda ambao tutakaa, na tutafanya yote ambayo yanatakikana kufanyika Madina. Baadaye tumesema tutaondoka, tutakwenda zetu Maka. Tukasema tutapokuwa, manake tutahirimia nje ya mji wa Madina, tutatoka Madina kidogo nje ya Madina ndo tutakwenda kuhirimia. Tukasema jambo la kuhirimia ni jambo muhimu, sawa eh? Na tukaambizana kwamba tujitahidi tuwakumbushe wale ambao watoghafilika, kwa sababu ukikosa kuhirimia utatakiwa utoe fidia, sawa eh? Kwa hivyo kuhirimia, tukasema tunatamka yale maneno yale, tunayakumbuka yale maneno eh? Tunasema vipi tena? Wakati tunahirimia tunayatamka maneno hayo kwa kusema labbaik Allahumma umra, tunakuitika Mola wetu, tunakwenda kufanya umra, sawa eh? Tukasema baada ya kutoa maneno hayo, kinachofuatia kuleta zile talbia, labbaik Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka. Tunakuitika Mola wetu, tunakuitika, tunakuitika Mola wetu, huna mshirika. Shukrani zote na neema zote ni zako Mola wetu, huna mshirika, huna mshirika. Kwa hivyo hayo ndo maneno ambayo wanayaleta mahujaji, na hiyo ni miongoni mwa yale matukufu ya ibada ya hija. Kwa hivyo atajwe sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa maneno hayo, sawa. Kwa hivyo tutakwenda na maneno hayo wakati huo, kama tulivyosema, tushaswali katika ile sehemu ambayo Mtume sallallahu alayhi aliwaambia masahaba muswali katika bonde hilo la wadi ambalo zamani kama tulivyosema kulikuwa na majabali, lakini sasa hivi kuna msikiti mkubwa. Tutaswali hapo rakaa mbili za sunna, baadaye Tutahirimia na tutapanda katika mabasi kuelekea Maka. Tumesema tukifika tutaweka mizigo yetu na uongozi utatueleza kwamba sasa hivi tuko vizuri au tunapumzika kidogo. Hapo uongozi ndio utatupa muongozo wake. Lakini baada ya kupumzika, mfano tumefika tukasema bana, sasa hivi tupumzike kidogo. Kwa hivyo mtu atakaa na ihram zake hivyo hivyo, sawa? Kama tunalala, tunalala ihram zetu, tukiamka tunatoka na ihram zetu. Kwa hivyo usije ukalala ukajifunika maguo mengine, utakuwa tayari ushatoka katika ihram, sawa? Kwa hivyo unakaa na ihram zako mpaka muda ambao unatakiwa, tunakwenda kufanya ile tawafu ya kwanza ambayo inaitwa tawafu al-qudum, tawafu ya umra, sawa? Na tumesema tawafu ni kuizunguka au kuizunguruka hii Alkaaba mara saba, sawa? Kuizunguka kwetu tumesema utachagua adhkari yoyote ambayo unaitaka mwenyewe, adhkari yoyote unayotaka mwenyewe, sawa? Isipokuwa tumesema utapokuwa unapita katika ruknul yaman, nguzo iliyoelekea upande wa Yemen, ndio hii hapa, nguzo hii ya huku. Ukipita hapo unasema rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Unaikariri hiyo dua na dua zako nyingine, ya Rabbi wasamehe wazazi wangu, ya Rabbi waongoe watoto wangu. Unaendelea tena rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, mfumo kama huo, sawa? Kwa hivyo tutaizunguka Alkaaba kwa adhkari ambayo utaichagua mwenyewe. Mfano tushaanza hapa, tumesema hapa kwa upande wa wanaume tunainua mikono yetu juu namna hii kwa kusema bismillahi Allahu akbar, tunaenda zetu astaghfirullah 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 astaghfirullah. Hapa tumesema hatupiti, hii ni hijri. Kwa hivyo hapa aghlabu wanakuwa wanakaa askari kuwazindua watu wasipite hapa. Ukipita hapa utakuwa umepita ndani ya Alkaaba, kwa hivyo unatakiwa upite huku nje. Kwa hivyo tunakwenda, tukifika katika nguzo hiyo huko ya Ruknul Yaman, dua yetu rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Tukifika hapa tunainua mkono wetu tena Allahu akbar, tunaendelea, sawa? Huo mzunguko wangapi huo? Wa pili, mpaka ikamilike mizunguko saba, sawa? Tukimaliza mizunguko yetu saba, tutakuja kuswali nyuma makamu Ibrahim rakaa mbili za sunna hapa ambazo tumesema hazina imam ndani yake. Tunapanga safu kwa pamoja, tunasoma suratul Fatiha, suratul Kafirun raka ya kwanza, raka ya pili suratul Fatiha, suratul Ikhlas. Baadaye tunaomba dua fupi hapa, kwa sababu tumesema unakuwa tayari watu wanaendelea na watu wanataka kuja kuswali nyuma hii ya makamu Ibrahim. Kwa hivyo tukimaliza tendo hilo, tunakwenda kufanya sai, tunatembea baina Safa na Marwa, sawa? Haya, sasa tunahirimia, tunakuja zetu kwa ajili ya tawafu. Wanaume tunasogea hivi kidogo, wanawake mngekwenda nyie kwanza, tuvute nyuma kidogo, mpaka hapo tuko pamoja. Haya, twende nyuma, twende nyuma huko kidogo, twende nyuma, twende nyuma kidogo. Haya, wanaume tunasogea huko.
Tulitoa kofia leo tutoe.
Tunakuja, tunatoa kofia, tunafanya tawafu hadi kofia zote tunavua hizi jamani. Haya, tunahirimia, sawa? Tunahirimia kwa kusema yale maneno yale, sawa? Tunahirimia kwa pamoja, labbaik allahumma umra, tena
Labbaik Allahumma umra.
Tena,
Labbaik Allahumma umra.
Labbaik allahumma labbaik,
Labbaik Allahumma labbaik.
Labbaik la sharika laka labbaik,
Labbaik la sharika laka labbaik.
Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk La sharika lak.
Labbaik Allahumma labbaik.
Labbaik Allahumma labbaik.
Labbaik la sharika laka labbaik.
Labbaik la sharika lak labbaik.
Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk La sharika lak.
Labbaik Allahumma labbaik.
Labbaik Allahumma labbaik.
Labbaik la sharika laka labbaik.
Labbaik la sharika lak labbaik.
Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk La sharika lak.
Sasa tushaiona Alkaba, tunanyamaza kuleta talbia, sawa eh? Tunanyamaza kuleta talbia. Badala ya hapo sasa tunaingia msikitini, sawa eh? Haya, sote bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi
Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Allahumma iftah li abwaba rahmatik.
Allahumma iftah li Abwaba rahmatik.
Kwa hivyo tushaingia, tunaenda zetu sasa, sawa eh? Tunaenda zetu mpaka Alkaba ndo tunaiona sasa kwa macho hasa, sawa eh?
Kuitafuta ile Hajar al-Aswad kule kimya kimya kwanza, ndio tunaitafuta ile raundi ya kwanza, au sio?
Ndo kimya kimya tunaingia kama hivyo tulivyoingia, ndo tushaiona position yetu hiyo ya kuanzia, sawa eh?
Hapana dua yoyote.
Haya, tunasogea. Sheikh Kombo, sogeni sogeni. Sheikh Rashid nani? Sheikh Ali, haya njoni. Tumesema tunakaa usawa hii Hajar al-Aswad. Sheikh Kombo, ushaiona? Haya, tunainua mikono yetu hapa, bismillah, Allahu akbar. Tunakwenda, kila mtu anachagua na adhkari yake, sawa eh? Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhab. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban. Allahu. Huku hutakiwi usalimie huko huko Sheikh Rashid, mpaka uje hapa kwenye pointi hasa hapa. Haya, Allahu. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata. La haula wala. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhab. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati wa qina adhab. Rabbana atina fid dunya wa fil akhirati hasana.
Wa qina adhaban.
Allah. Sheikh Ali, jitahidi ukae usawa na hii upwenti hiyo Hajar al-Aswad. Hata kama uko huku basi sio lazima uweko pale pale, japo huku unakuwa uko usawa, sawa eh? Haya, tunaendelea. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban. Allah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu. Hasbunallahu wa ni'mal. Hasbunallahu wa ni'mal. Hasbunallahu wa ni'mal. Hasbunallahu wa ni'mal. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya wa fil akhirati hasana wa qina adhaban. Rabbana atina
في الدنيا حسنة وفي الآخرة.
Allah.
Allahu akbar.
La hawla wala quwwata illa billah. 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 Hawla wala quwwata. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati.
Qina adhab. Rabbana atina fid dunya wa fil akhirati
حسنة وقنا عذاب النار.
Allah.
الله أكبر.
Bismillah. Inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun wa azwajuhum fi dhilalin 'alal ara'iki muttaki'un lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un. Salamun qawlan min rabbir rahim. Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Alam a'had ilaykum ya bani adama alla ta'budu ash-shaytan. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina. Rabbana atina fid dunya wa fil akhirati. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina. Allah.
الله أكبر.
Inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun hum wa azwajuhum fi dhilalin 'alal ara'iki muttaki'un lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un. Salamun qawlan min rabbir rahim. Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Alam a'had ilaykum ya bani adama alla ta'budu ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya wa fil akhirati hasana wa qina adhab. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati.
حسنة وقنا عذاب النار.
Allah.
الله أكبر.
Kwa hivyo tunatoka sasa. Shamaliza, unaendelea?
Tayari.
Nataka upige sunna kidogo.
Maliza raundi 7.
Haya, tukeni. Haya, tukeni hapa mbele. Tumesema tunaswali nyuma makamu Ibrahim rakaa mbili. Rakaa mbili hizi haziongozwi na imamu, kwamba swala ambazo zina imamu hizi rakaa mbili sunna nyuma ya makamu Ibrahim, sawa eh? Kwa hivyo kila mtu ataswali nafsi yake rakaa mbili hizo, sawa eh? Isipokuwa tunapanga utaratibu huu wa kupanga safu kuwa pamoja ili watu wasije wakapoteana, sawa eh? Kwa hivyo lazima tuwachunge watu. Kwa hivyo tunapanga safu pamoja ili tufanye haya mambo kwa pamoja ili turudi kwa pamoja. Kwa hivyo kama tuliposema hapa tunasoma Suratul Fatiha na Suratu Kafirun, sawa eh? Haya, tunaanza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul ya ayyuhal kafirun. La a'budu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud lakum dinukum waliya din. Tunarukuu kama kawaida, tunasujudu, tunakuja zetu, tunafungua tena kwa Suratul Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tuna rukuu, tuna sujudu kama kawaida, tunakaa tahiyatu, tunatoa salam. Tumesema hapa tunasoma dua fupi tu kwa sababu watu wengi nao wanataka kuja kuswali hapa, na hapa haina ulazima kwamba lazima tuswali hapa nyuma makamu Ibrahim, sawa eh? Uongozi utachizama pahala gani salama kwa mahujaji, tutakwenda kuswali, sawa eh? Tukimaliza hapo tutakwenda kunywa maji ya Zamzam. Kabla ya kunywa Zamzam, sunna kuomba dua. Tunaomba dua, baadaye tunakunywa shibe yetu, mengine tunajirushia katika kichwa, sunna alivyofanya mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tukimaliza hapo sasa tunakwenda kuanza kufanya sai, kwenda baina Safa na Marwa, sawa eh? Haya, tunakwenda wakati unasoma.
Wanaume tunakaa hivi. Kwa wanaume tumesema tunapopanda ndio tunaisoma ile aya inna safa, tena inna safa wal marwata insha. Aya inatakiwa isomwe pale tunapopanda, sio huko unaisoma aya. Sawa? Wakati tunapanda kama hivi ndio tunaianza ile aya, sawa? Haya. Alkaba tutakuwa tunaiona kwa mbali, sawa? Tunasoma ule uradi wetu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu,
La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu,
lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir.
wa huwa ala kulli shay'in qadir.
La ilaha illa Allah wahdahu
La ilaha illa Allah wahdahu
anjaza wa'dahu
anjaza wa'dahu
wa nasara 'abdahu
wa nasara 'abdahu
wa hazama al-ahzaba wahda.
wa hazama al-ahzaba wahdahu.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana
Rabbana atina fid dunya wa fil akhirati hasana
wa qina adhaban nar.
wa qina adhaban nar.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad
Sallallahu ala sayyidina Muhammad
wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu,
La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu,
lahul mulku wa lahul hamd
lahul mulku wa lahul hamd
wa huwa ala kulli shay'in qadir.
wa huwa ala kulli shay'in qadir.
La ilaha illa Allah wahdahu
La ilaha illa Allah wahdahu
anjaza wa'dahu
anjaza wa'dahu
wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaba wahda.
wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaba wahdahu.
Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama.
Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama.
La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu,
La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu,
lahul mulku wa lahul hamd
lahul mulku wa lahul hamd
wa huwa ala kulli shay'in qadir.
wa huwa ala kulli shay'in qadir.
La ilaha illa Allah wahdahu
La ilaha illa Allah wahdahu
anjaza wa'dahu wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaba wahda.
anjaza wa'dahu wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaba wahdahu.
Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir.
Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir.
Kwa hivyo tushamaliza mara tatu uradi ule, tunatembea baina Safa. Kwa hivyo tunatembea hali ya kuwa tunaleta azkari. Mtu atachagua azkari yoyote, ima ataleta istighfar, atamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, au ataleta tasbihi yoyote mwenye anaoipenda. Sawa? Haya, tunakwenda. Haya, wanaume kuanzia nguzo kwa hivyo wakati tunakwenda adhkari, pale tunapokimbia pale ndo tunanyamaza adhkari. Sawa? La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu,
La ilaha illallah wahdahu
lahu.
Lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu anjaza wa'dahu wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaba wahda. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu anjaza wa'dahu wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaba wahda. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu anjaza wa'dahu wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaba wahda. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Haya, tumetembea baina. Haya, wanaume tunaanza kwenda matiti hapa mpaka huo mdude wa pili huo. Haya, tayari? Haya basi. Haya, tusimame kidogo. Haya, wanawake tunaenda hapo. Hizi ni raundi 7. Sawa? Ni raundi 7. Hii tukienda sasa hivi ya tatu. Sawa? Sasa hivi tuna dakika 2-3 za mapumziko, tuanze vituo, kufanya vituo kidogo. Haya, tunapumzika hapo kidogo. Wanaume tuje hapa, si nafikiri hapa hapa, si hakuna jua sasa.
Sio kama kwa maji labda
Hamna tatizo, hamna tatizo, hamna tatizo.
Katikati ya hiyo Safa na Marwa kuna maji.
Sasa hii sasa hivi tushamaliza. Kwa hivyo hii unaweka hivi tu sasa.
Unaweka hivi tu. Asante.
Unajifunika hivi.
Okay.
Ukirudi unarudi hivi. Katikati vimo maji ya maji simo Zamzam simo kadhaa.
Haya sasa
Unakunywa tu, unaingia unakunywa unaendelea.
kuna mbili kasorobo. Wengine wewe pia Sheikh Ahmed, tungekwenda saba tungekuumiza. Kwanza tuanze kidogo kidogo wale. Kidogo kidogo ndo mwendo.
Inshallah heri.
Nusu na robo tena.
Hivyo
Kwa hiyo Safa yenyewe.
Ienda hivyo.
Sasa hivi ushamaliza. Tukishamaliza kuswali tu pale, kwa hivyo tunaweka hivi sasa. Sasa hivi tena unaweka hivi. Tukishamaliza kuswali tu baada ya dakika 2 tena tunabadilisha.
Haya, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri tushapumzika dakika mbili. Sasa bana, tunakwenda katika vituo na leo tunahirimia sasa hija. Sasa sawa, tunahirimia hija, sawa. Haya, wanaume tunasogea huko, tutakwenda zetu katika sehemu inaitwa Mina leo. Leo tunajalia mwezi 8 mfunguo 3. Mwezi 8 mfunguo 3. Leo ndo siku ya kuondoka Maka kwenda zetu katika sehemu zinazoitwa Mashair, sehemu tukufu hizi. Sawa eh? Kwa hivyo maandalizi tunayaanza mapema tokea asubuhi. Kama una kucha unapunguza kucha zako, ili mradi mambo yote yale kabla ya kufanya umra, kuingia katika ihramu, yale yaliyokatazika na hapa sasa yanarejea tena, sawa eh? Kwa mwanamume havai nguo iliyoshonwa, havai vile wanasema suruali au kofia, zote havai, hatakiwi kuinda wakati ndo anahirimia. Na kuhirimia sasa tunasema labbaik allahumma hajjan, sawa eh? Sote labbaik Allah, labbaik allahumma hajjan, tunakuitika Mola wetu, sasa tunakwenda kufanya hija, sawa eh?
Hajjan.
Kwa hivyo tutaondoka sasa Maka pale kuelekea Mina, sawa eh? Haya, tunakwenda zetu labbaik allahumma labbaik,
لبيك اللهم لبيك،
labbaik la sharika laka labbaik,
لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد
innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak,
لك والملك لا شريك لك.
labbaik allahumma labbaik,
لبيك اللهم لبيك،
labbaik la sharika laka labbaik,
لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, labbaik allahumma labbaik,
لبيك اللهم لبيك،
labbaik la sharika laka labbaik,
لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Tushaingia Mina, tushaingia Mina. Hapa tumesema ni sehemu ambayo itakuwa kwanza mahujaji watakaa muda mrefu katika sehemu hii ya Mina, ndio sehemu ambayo watakaa siku nyingi, maana yake mahujaji, sawa eh? Lakini jambo la pili, Mina, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anachinja au wakati huo ndo pahala ambapo alipokuwa anatumia kwa ajili ya kuchinja, sawa eh? Lakini Mina, Jibril alipokuja akawa anamfundisha baadhi ya mambo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sehemu hii ya Mina ni sehemu ambayo tutakaa muda mkubwa kuliko sehemu nyingine zote, sawa eh? Kwa hivyo hapa tutakaa mwezi 8 tutakuweko hapa, sawa eh? Tutaiswali salati subuhi hapa, manake tutaingia hapa asubuhi mapema, tutaiswali dhuhuri hapa, sawa eh? Na tumesema ile swala ya rakaa 4 tutaiswali rakaa 2. Kwa hivyo tutapunguza swala, tutaswali swala kwa wakati wake, lakini tutapunguza za rakaa 4 tutaswali rakaa 2. Tutaswali la asiri mfumo huo huo. Magharibi tutaswali kama kawaida rakaa 3 ilivyokuja, na isha tutaswali 2, tutapunguza, na subhi tutaswali 2. Baada ya kuswali swalatu subhi, tushapata chai hapa, kwa sababu hapa mazingira hapa sehemu ya vyoo vipo, tutakula, tutafanya kila mahitaji yetu. Asubuhi yake tutaondoka sasa hapa, baada ya kusha kunywa chai tutaondoka kuelekea, itakuwa sasa siku ya pili ni mwezi 9 mfunguo 3, sawa eh? Tunaondoka sasa kuelekea Arafa, sawa eh? Viwanja vya Arafa. Haya, tunakwenda labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk.
لا شريك لك.
Tushafika katika viwanja vya Arafa, sawa? Hapa ni sehemu adhimu sana, kama tulivyosema, Allah subhanahu wa ta'ala anajifakharisha kwa malaika zake, anawauliza mmeonaje waja wangu, kitu gani kilichowakusanya hapa? Malaika wanasema kwa kukuhofia wewe Mola. Kwa hivyo Allah anasema shuhudieni malaika kwamba hawa wote waliokuwa katika viwanja hivi vya Arafa nimewasamehe madhambi yao, sawa? Kwa hivyo Allah anatoa msamaha wa makosa yote aliyoyafanya wanadamu kwa siku moja tu, siku ile ya Arafa. Na ndio maana wale hata waliokuwa hospitali wale wanaletwa pale kwa ambalesi, lakini wawepo katika viwanja vya Arafa. Lakini vile vile kuna tanbihi hapo, wakati mwingine nilimuona Kabi Mariam naye kaja huku, ukenda ukaja ukashindwa kurudi hapa, kwa hivyo Arafa isikufikie katika sehemu hii, kwa hivyo huna hija. Alhajju Arafa, hija ni Arafa. Kwa hivyo lazima uwe makini sana, unatakiwa uwepo katika vile viwanja vya Arafa, sawa? Na hapa tutaiswali salatu adhuhuri na alasir kwa kuzichanganya, sawa? Tutaiswali rakaa mbili, tutaiswali adhuhuri kwanza kwa adhana moja na ikama, baadaye tutasimama tutaiswali asri kwa ikama moja tu, sawa? Baada ya kumaliza hapa tutapumzika kidogo, tutapata kula, tutapumzika, baadaye tutaambizana sasa, jamani, wakati wa kujitayarisha tujitayarishe. Kwa hivyo hapa milango ya saa 8 8 tena. Kwa hivyo tunaanza hapo kumwelekea Allah mpaka jua linazama, sawa? Mpaka jua linazama. Kwa hivyo uko katika maombi tu, kusoma Qur'ani kidogo, kumswalia Mtume, unaleta tasbihi, unaombea dua wazee, unaombea dua waliokutuma, bwana unakwenda na mimi niombee huko. Kwa hivyo yote yale unayafanya pale unayakamilisha, sawa? Waombee wazee, waombee watu, ili mradi waombee Waislamu wenzio, tuiombee nchi yetu, mambo tele pale tufanye, sawa? Baada ya jua kushazama, hatutoiswali salatu almagharibi hapa, sawa? Salatu almagharibi tutaiswali Muzdalifa, tutaiswali. Kwa hivyo tutaondoka hapa kuelekea sasa Muzdalifa, sawa? Kwa hivyo tunakwenda zetu, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, labbaik Allah
اللهم لبيك
labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata
والنعمة لك والملك لا شريك لك.
la sharika. Kwa hivyo kama hivi tunapoona hapa, sawa? Unapewa kibusati chako, design yake kama hivi hapa, lakini hapa hapana vile vikokoto tu vya kukukera kidogo, lakini uwanja unakuwa uko kama hali hii. Sasa usijoka ndo lale hapa, ulale bwana, ndo sunna ulale, sawa? Kwa hivyo tutapewa vibusati vyetu, tutatandika hapa, tutalala hapa, lakini tutalala baada ya kuswali salatul magharibi na salatul isha, sawa? Tunaswali magharibi rakaa tatu, tutaswali isha rakaa mbili, kisha tunalala. Sunna kulala, sunna maana kuna mtu mmoja tulienda naye kidogo, bwana mbona hulali?
لا
Maalim hapa kidogo bwana, sunna ulale bwana, Akalala. Sasa hiyo kuamka yake mpaka kwa beni, bwana wewe kisha twende bwana, ndio kwanza hayupo bwana. Sunna ulale hapa, sawa? Kwa hivyo baada ya kuamka hapa tutajitayarisha kuswali salatu subhi. Baada ya kuswali salatu subhi sasa tutaondoka kuelekea Jamarati. Kuelekea hiyo itakuwa mwezi ngapi sasa? Mwezi 10.
Mfunguo tatu. Sawa eh? Tunaelekea wapi? Kwa hivyo inshallah nafikiri leo tutosheke hapa. Tukirudi sasa tutaondoka Jamarati kwenda kurembea, baadaye kwenda kufanya tawafu lefadha, ikesha tena tutaelezana mambo hayo. Haya, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alihi wasallam. Kuna watu wanakaa mbali kidogo, tuwahimize wafike mapema inshallah. Allah awafikishe salama. Haya.